Kiwanda chetu cha Bella View pia kinahusika na utengenezaji wa juisi. Tunazo juisi za aina nne. Tunazo za embe, aloe vera pamoja na matunda mengine ya ukwaju. Kwa hiyo nawashauri na nawaomba kwa afya yako binafsi, wewe na familia yako na watoto wako, tumia maji ya Sekwa drinking water pamoja na juisi za Sekwa. Kwa mikoa ambayo tunapatikana kwa sasa, kwa mikoa ya kanda ya Ziwa tunapatikana Mwanza pamoja na wilaya zake, Geita pamoja na wilaya zake, Shinyanga pamoja na wilaya zake, Dodoma pamoja na wilaya zake, Singida pamoja na wilaya zake. Pia kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana katika maeneo mbalimbali. Na mwisho kabisa, napenda niwaombe, kama unajali afya yako wewe binafsi na familia yako, tumia maji ya Sekwa drinking water. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Kwa nini mko hapa ndio jukumu la kwanza kabisa litakiwa litambulike. Ameenda moja kwa moja kwa wadhamini kwa sababu ndio walofanikisha hii shughuli ya leo kwa nini tuko hapa. Kwa jina naitwa Salam Sharaf almaarufu kama Mendez, na tuko hapa kwa ajili ya kuwawekea wazi swala la Wasafi Festival ambayo itafanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 11 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Ndio tuko hapa. Tunajumuika na nyie kwa sababu tunafahamu umuhimu wenu kwa jinsi ambavyo mnaweza kutufikishia ujumbe wetu kwa watu wote ambao kwa leo tuko hapa kuelezea kwa nini Wasafi Festival ifanyike Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Kwa sababu miaka yote inakuja inafanyia huku, tumepita huku, sijui beach party, sijui tumezunguka zunguka, uongo na kweli. Lakini leo tuko hapa kwa jukumu la kuweza kusema kabisa nini maana ya festival kwanza. Maana tunasema mtu akija pale akimbia anakimbilia kwenye show, kwenye stage, anataka kujua tu hii ni festival, tunakuja kuperform, Diamond anapanda saa ngapi, sijui Rayvanny anapanda saa ngapi, sijui Chidi Benz anapanda saa ngapi. Lakini sasa tunataka tueleze nini maana ya festival. Kwa hiyo tunaomba usikivu wenu na habari ambazo zitatoka hapa kwa rais wetu wa Wasafi Bwana Nasibu Abdul Juma Isaac Diamond Platnumz. Amekunywa alkasusu leo. Sasa katika kunywa alkasusu, sijui kama mnaifahamu alkasusu kwa watu hapa, ila atakuja kuelezea vizuri zaidi Bwana President. Sababu uingie pale saa 6 mchana kuanza kukaa kwenye vitu vyote ambavyo vinavyofanyika pale ili kuweza kuwapa platform ndugu zetu ambao nao wanataka kuingia wapate ugali wao. Kingine kutakuwa na tiketi za matabaka tofauti, kwa sababu sometimes nayo tunasema matabaka kwa sababu kama mtu mwingine anasema mimi nataka nikacheze shangwe nikakae kwenye kijiji, mwingine anasema mimi nataka ni chill tu niangalie show. Kwa hiyo tumewatengenezea, kutakuwa na normal standard ticket, kutakuwa na VIP na kutakuwa na VVIP. Kwa hiyo hivyo maamuzi yako mwenyewe kwa unataka kujiachiaje utajua mwenyewe, hiyo sisi haituhusu. Cha muhimu sisi kukamilisha burudani iweze kuwa balaa zito. Kwa hiyo naomba dadangu Helen, kwa waandishi wote uweze, najua ni wengi sana hao, lakini angalia sio tena media moja wako watu wanne, utawanyima nafasi wengine. Nashukuru sana wadhamini wetu, na vile vile naomba Helen tafuta, hatuwezi kuondoka hivi hivi Dar es Salaam bila kutoa scholarship ya wanafunzi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ndugu zetu Global Link, naomba by Ijumaa ijayo tupate shule ya kwenda kutoa scholarship kwa wanafunzi wa Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Miki Musa, ni staff kutoka kampuni ya Global Education Link, lakini ni moja kati ya staff wa monitoring katika department ya monitoring. So far kampuni ya Global Education Link tunajihusisha na uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi. Ina maana kwamba kuwadahili wanafunzi wenye uhitaji wa kusoma vyuo mbalimbali nje ya nchi.
Tulikuwa tukiona Diamond alivyokuwa akipita na timu yake mashuleni na alikuwa akisambaza ujumbe wa elimu, na sisi tukiwa moja kati ya Watu ambao tuna support sekta ya elimu ama ni wadau wakubwa wa elimu, kutoa zile scholarships kwa wanafunzi ambao wanaenda wenye uhitaji wa kusoma vyuo vikuu nje ya nchi, lakini wale wanafunzi ambao wanakuwa wamefanya vizuri zaidi. Na message ambayo Diamond alikuwa akisambaza mashuleni kwenye shule ambazo alikuwa anapita, message ambazo zilikuwa zinatoka kwenye program ambayo inaitwa Find Yourself, tukimaanisha kwamba mwanafunzi anatakiwa kujitambua kule ambapo anapokwenda. Mbele yangu naona kuna waandishi wengi sana, lakini kwamba tujiulize kwamba wewe ambako pale ulipo ndipo matarajio yako yalipotakiwa kuwepo, ama sisi ambao tumesimama na kuweza kuongea hizi kauli mbele ya umma, je, hapo ndipo tulipotakiwa kupo, yani tulitakiwa tuwepo? Kwa hivyo ni kitu cha msingi sana kwa mwanafunzi kuweza kujitambua, lakini hawezi kujitambua ikiwa kama hakuna mtu ambaye atafika mashuleni na kuweza kumfanya aweze kujitambua. Lakini ukiachana nayo yote, kwa lengo la Global Education Link kuwasaidia wanafunzi kuwatafutia visa, admission, pamoja hata na kuweza kuwapeleka mashuleni na kuweza kuwafanyia monitoring, hasa kwa wale ambao wenye uhitaji wa kusoma vyuo vikuu nje ya nchi. Lakini tumekuwa tukifanya mambo makubwa sana ambayo pia yamekuwa katika swala zima la kuweza kusaidia nchi yetu katika upande wa sekta ya elimu. Kwa hivyo kwa yeyote ambao ningependa kusema asanteni sana kwa ujio wenu, lakini pia tunapenda pia kuwakaribisha wale ambao wenye uhitaji wa kwenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi, lakini hata pia wenye uhitaji wa kuweza kufanyiwa career counseling. Ni huduma ambayo tunaitoa bure kwa kupitia ofisi zetu ambazo zimegawanyika katika branch 6. Dar es Salaam tuna headquarter ambapo iko pale maeneo ya Chang'ombe, lakini pia tuna Arusha, Mwanza, Dodoma pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na asanteni sana.
Asante sana. Karibu sana marketing manager kutoka Star Times.
Habari za mchana. Kwa majina naitwa David Malisa, meneja masoko wa StarTimes Tanzania. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza Wasafi. StarTimes tumekuwa ni sponsor kwa mwaka wa pili mfululizo, na hii yote ni kwa sababu ya kuona nguvu kubwa ya Wasafi Media pamoja na Wasafi TV. Mimi sina mengi ya kuongea, lakini tumeweza kurusha vipindi vingi sana, tuweza kuona live kupitia Wasafi TV sehemu zote ambayo mikoani ambayo tukoenda, lakini naweza kusema kubwa zaidi ni balaa ambayo tunalisubiri Bwana Diamond aweze kusema kuhusiana na hiyo tarehe 9. Tunaambia wale wateja wetu wasisahau kulipia vingamuzi vyao au vifurushi vyao, ambapo kwa sababu StarTimes ni kingamuzi cha wananchi, basi tumeona ya kwamba Wasafi inapatikana kupitia vingamuzi vyetu vile vifurushi vya chini kabisa, ikimaanisha ukiwa mteja wa kingamuzi cha antena kwa shilingi 8,000 tu, basi utaweza kushuhudia balaa zito ambalo utaweza kuliona hivi karibuni tarehe 9. Na wale wanaotumia kingamuzi cha dish kwa shilingi 11,000 tu kwa mwezi utaweza kuona live matukio yote haya. Na vile vile tuna ofa kabambe ambayo tumeitoa special kwa ajili ya wale ambao sio wanafamilia wa StarTimes kwa shilingi 69,000 badala ya 79,000 bei ya awali, na vile vile kingamuzi cha dish kwa shilingi 99,000 ikiwa na mwezi mmoja bure badala ya 126,000. Kwa hiyo naweza kuambia kwamba lile balaa zito wasisahau tu ule muda utaofika tarehe 9 au kabla ya tarehe 9 kuweza kulipia vifurushi vyao kuweza kuangalia tukio hili live. Asanteni sana.
Asante sana. Karibu brand manager wa Pepsi.
Habari za saizi jamani. Kwa jina naitwa Jasper Maston, ni meneja masoko kutokea kampuni ya SBC au tunaofahamika zaidi kwa kutengeneza kinywaji cha Pepsi, Mirinda pamoja na 7 Up. Katika mikoa yote ambayo tumepita, tumeweza kusherehekea pamoja, tumeweza kuenjoy soda yetu pamoja, na kama unavyojua tena ambassador wetu Diamond hapa amekuwa akituwakilisha vizuri sana kuhakikisha kwamba tunawapa wateja wetu kitu ambacho wanastahili, kitu ambacho ni sahihi kwa hela ambayo wanalipia. Kama unavyojua sasa hivi tuko kwenye kampeni ya kamata mkubwa wao, chupa kubwa kabisa ya nusu lita kwa shilingi 600, na unapata zaidi kwa bei ndogo zaidi. Na kama unavyojua pamoja na Diamond tutakuwa tunasherehekea siku hiyo ya inayokuja kwa ajili ya Wasafi Festival, na kutakuwa na soda za kutosha sana kuhakikisha kwamba tunakanyaga, tunakunywa Pepsi, Tuna enjoy pamoja. Kama tunavyosema Pepsi, love it, live it. Unajua tena. Asante.
Asante. Napenda kumrudisha tena Boss Salam SK. Karibu tena kwenye mic alafu utamkaribisha mkurugenzi.
Nadhani tupate protocol kidogo. Naomba nimkaribishe ndugu yangu jezi namba 9 Maulid Kitenge.
Jamani, habari za saizi? Naona mambo hili kweli ni balaa zito linaelekea. Sasa mkurugenzi wetu hapa atakuja kusema mambo mengi, lakini mimi niseme tu kwamba kwenye Wasafi Festival siku hiyo ya Novemba 9 tunakwenda pia kuzindua na klabu yetu ya jogging ya Wasafi. Sisi Wasafi, na mtu msafi anafanya mazoezi anakuwa smart kama tulivyo sisi Wasafi, na mazoezi ni afya. Kwa hiyo kwa kutambua hilo na kwa kujua pia sisi ni nyumba ya michezo pale, tuna Sports Arena Wasafi FM, lakini vile vile tuna Sports Court jioni. Sasa lazima sisi tupige vita hivi vitambi. Hakuna haja ya kuwa na vitambi, na ukishakuwa huna kitambi wewe hata alkasusu uhitaji. Kwa hiyo jamani, tutaizindua klabu yetu na tutakuwa live siku hiyo. Utaweza kutuona kupitia Wasafi TV, lakini tutakuwa Wasafi FM na Wasafi Media kwenye YouTube. Kwa hiyo tutakimbia na mastaa wote na mastaa kibao, tutakimbia. Mbio zetu zitaenda kuishia pale Mwananyamala, tutakabidhi msaada pale, kusaidia pale, kwa sababu lazima pia urudishe kwa jamii, maana sio tu mnakimbia lakini jamii. Kwa hiyo kuna mahitaji tutayapeleka pale, na tukitoka pale tunarudi tena pale Kijitonyama. Kwa hiyo tutaanzia pale asubuhi Kijitonyama saa 1, tutakwenda mpaka Mwananyamala, tutakimbia pale, tutagawa msaada wetu, alafu tunarudi. Hili ni balaa zito. Kwa kuanzia tunaanza asubuhi na mastaa wote tutakimbia, na nyinyi mje tuunge mkono, tukimbie pamoja, kwa sababu kufanya mazoezi ni afya. Sasa baada ya kusema hayo, nisimalize mengi mimi. Mkurugenzi mwenyewe Simba yuko tayari kuja kutuambia balaa zito hilo, balaa gani? Karibu sana.